Kumshukuru Yesu. Ilikuwa ni siku ya Jumapili mwezi wa 6. Nilitoka hapa kanisani na mama vizuri.
Umepona.
Ndiyo.
Alikuwa anaongea hivi. Kwa mfano anasema anaenda shule. Naenda shule. Ukimuuliza umechukua madaftari? Sijachukua daftari. Unaweza kuona kama ni kichekesho na ilimtokea tu ghafla ghafla. Lakini chanzo kiufupi, chanzo alipotoka madhabahuni alienda akaokota embe barabarani akala. Kigugumizi kikaanza na shida ndio ikaanzia. Hiyo siku linamtokea, mimi sikuwepo hapa. Lakini alimaliza ibada vizuri kabisa. Ameenda, ameokota kiazi, amekula kiazi. Hem, shuhudia vizuri, elezea vizuri.
Nilitoka hapa kanisani na mama vizuri. Nilipofika hapo njiani getini nikaona kiazi, nikachukua, mama akakimwagia maji kanisani akakiosha kusema kula, nikala. Nilipofika nyumbani ndo nikaanza kuongea hivi.
Tuwafundishe watoto wetu wasile vitu hovyo, na sisi wazazi pia. Jamani, haya matumbo haya. Sema wewe tumbo, tulia kwa jina la Yesu, acha usumbufu. Endelea. Alafu mama atamalizia.
Jumanne ilikuwepo ni Jumanne tunafungua shule. Baba akasema nisiende shule nije hapa niombee. Nilipokuja akanywesha mafuta, aliponywesha mafuta nikaanza kupiga mguu.
Baada ya kunyesha mafuta ya maombi.
Ndio.
Endelea.
Siku nyingine tena nikaja hapa madhabahuni, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, akanywesha mafuta. Yaani nikiongea lazima nifanye hivi, lakini aliponywesha mafuta nilikuwa sifanyi hivi, naongea kwa kigugumizi, lakini sio sana.
Hivyo wangapi wanakumbuka? Katibu wewe unafahamu? Hem, thibitisha bwana. Unaweza kuwa watu wasema tulikuwa tunaigiza. Sasa wanaangalia kwenye mitandao ya kijamii wanasema hao wanatafutaga watu wanaigiza. Yesu ni mwema. Hakuna kitu Yesu haponyi. Shuhudia bwana katibu.
Bwana Yesu atukuzwe. Huyu mtoto ni kweli anavyosema, alivyoshuhudia ni sahihi kabisa. Mimi kuna siku moja kwanza nilikuwa sijui shida yake nini. Nikawa nimemuuliza mama yako yuko wapi? Mama, toka! Sasa mimi nikahisi labda huyu mtoto yupo hivi. Kwa hiyo nilimchukulia vile kwamba yuko vile, sikujua kwamba ana shida. Sasa leo anavyoshuhudia ndio naanza kumwambia Victoria hapo kwamba kumbe ni sahihi bwana. Kwa hiyo mtoto alikuwa na tatizo, anavyoshuhudia ni sahihi kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe nilimuuliza. Kuna siku moja nilimuuliza, namuuliza mama yako yuko wapi? Hey! Sasa nikafikiri ndivyo ali. Mimi sikujua shida. Ona shetani alivyo ajabu. Mungu ni mwema, hongera sana.
Kwenye madhabahu uzima na amani mpaka vigugumizi vinatoweka kwa jina la Yesu. Kila adui aliyokusudia mabaya kwako yaondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya madhabahu ya uzima na amani. Pokea nguvu ya madhabahu ya uzima na amani. Machozi kwa sababu ushuhuda wake ni mkubwa.
Wangapi walibahatika kumwona alivyokuwa anaongea? Simama kama unakumbuka. Mamwita, kama unakumbuka. Eh? Kabisa. Barikiwe. Mama, malizia ushuhuda. Sema tu machache ya kumshukuru Yesu.